Mbona kuwa hivi bwana, huyu bwana hafai, ta, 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 ta. Lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu ameweza, ila namshukuru Mungu amepewa talaka tatu wakati ambao hata maskini, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe, hajaondoka hata na mtoto. Wajua ange soko alo mbaya, lakini angeondoka tena na mtoto, angeanza tena tuanze kulea, tuanze sasa sijui nini malezi ya mtoto. Kuna jinsi ambavyo amewin, lakini kuna jinsi ambavyo Zuchu amedhalilika. Lakini hulka yetu sisi wanawake wa Kitanzania hatukucheki Zuchu, tuko na wewe, tuko na wewe mguu kwa mguu, tutakwenda huko ma YouTube, tutakusapoti, lakini rudi hapa, fanya kazi, mapenzi yapo tu.
Kwa kilichoendelea baada ya Zuchu kuachana kimahusiano na Diamond, wewe unamshaurije aendelee kubaki WCB, aendelee kufanya kazi au ni muda sahihi wa kujitafakari pengine na kuanza kujitegemea?
Anaweza akabaki WCB. Anaweza akabaki akafanya kazi yake, jira za nini? Anaweza akabaki akafanya kazi yake, maisha mengine akaendelea. Kama Mbosso ameondoka sababu ya yeye Bizuu. Leo hii hata yeye akibaki au akiondoka, kwani kuna tatizo gani?
Basi Mbosso sababu ilikuwa ni Zuchu pengine.
Yeah, of course. Ndio.
Ilikuwaje kwa Mbosso?
Ya, tutaongea siku nyingine, lakini elewa hivyo tu.
Yaani
Yes.
Maimatha, huoni kwamba wanamwathiri labda Zuchu pia kisaikolojia, wanampongeza kipindi ambacho ameanza?
Habari nilizo nazo mimi kwa sasa, Zuchu yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Nasema tena, habari nilizonazo mimi sasa hivi kuhusiana na Zuchu, yupo na watu wa karibu wanamsimamia ili asiweze kujidhuru. Yeah. Yaani yuko kwenye usimamizi maalum ili asijidhuru kutokana na kashikashi alizokutana nazo. Na kwa wakati huu pia muombe Zuchu, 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 Zuchu. Maisha haya yapo tu, muziki wake unapenya, watu tunamuelewa, tunamuunga mkono. Mahusiano haya yapo, atafute pesa, alafu akishakuwa na hela yake ataamua tu, mimi nataka mwanaume wa aina gani. Kiukweli
Atampata atakayevichazi.
atampata atake vichaze.
Maimatha, unahisi labda Mama Dangote apate mkwe wa aina gani ambaye ataendana naye, kwa sababu kama mkwe tajiri alimpata Zari, mambo yakabadilika, kina Tanasha, kwa Zuchu ndo hivyo mambo tena yanabadilika. Apate mkwe wa aina gani kwa mtoto wake, labda ataridhika.
Lakini pia kujazia kwa Mameni hapo, mara ya mwisho ilikuwa ni birthday ya Diamond, nadhani kina Juma walimpigia simu Mama Dangote wakamuuliza swali kuhusu mkwe anayewishi kwa mwanae, akasema kwamba atamhitaji tu mwanamke ambaye atamkumbusha Diamond mambo ya swala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu muda wote. Pengine Zuchu ameferi kwenye hilo.
Ukiniuliza Mama Dangote anahitaji mkwe wa aina gani kwa kijana wake Nasibu, mimi naweza nikasema wa aina yoyote, japo yeye mwenyewe ashasema kama ulivyosema kwamba apate mkwe au Nasibu apate mke ambaye anamkumbusha masuala ya sala na kadhalika. Lakini nikirudi nyuma nikikumbuka kuhusu Zari, mi Zari naona Nasibu mwenyewe alishindwana naye. Mpaka leo Zari ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu, Wema ana mahusiano mazuri na Mama Nasibu. Kuna wanawake wengine naomba niwasahihishe, Nasibu mwenyewe ndo alishindwana nao. Tumpunguzie mzigo yule mama, yaani tumpunguzie pia mzigo wa Khadija Kopa, tumpunguzie mzigo pia huyu mama. Hebu tuwaache wenyewe. Yaani kuna vitu tunaona wazi kwamba alishindwana navyo yeye mwenyewe Nasibu, lakini kwa hili lipo la kujifunza. Yes.
Kwa hivyo wanafiki sana.
Okay, lakini kuna message tumeiona ya Harmonize akimsakama Diamond kwamba alimuoa Zuchu ili aendelee kubaki Wasafi. Unahisi pia ilikuwa ni moja kati ya sababu zilizomsukuma Diamond aende kumuoa Zuchu?
Hapana, sio kweli, sio kweli bwana. Kwa Wasafi gani hii? Hapana, sio kweli.
Wale walioana kwa mapenzi yao, walielewana kwa mapenzi yao. Wakaamua kabisa, we mpaka mnachukuana watu watano, hakuna wanja, hakuna makeup, hata lip shine, unaenda kuolewa kwa shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa shehe wa mkoa.
Yale ilikuwa mipango yao, sio nyumbani kwenu wala sio nyumbani kwa Nasibu, ile ilikuwa mipango yao. Ila nilichokiona, Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu.
Seka mambo yale ya viungu mvunguni kwenye kitanda ya kipindi kile ya Bilali.
Inawezekana, lakini Zuchu kajua kumpumbaza Nasibu. Zuchu kajua kumnyoosha Nasibu. Nasibu kapita kote huko hajaoa. Kapita kwa Wema, kapita kwa Hamisa, kapita kwa Zari. Zari na utajiri wake wote ule, lakini kaja kuolewa Zuchu. Kuna kitu ambacho Zuchu anacho. Na mimi nimwambie tu Zuchu, tulia, usimjuaje mdogo wangu. Mimi unajua jinsi gani Zuchu nakupenda. Tulia, fanya mambo yako, fanya kazi zako, au mengine yote yatafuata. Kiufupi kuna mahali Zuchu ameweza.
Ameweza. Na Mai, tumezungumza mengi sana upande huo, tuhame kidogo bwana.
Ndio.
Aunty Ezekiel na Mose Iyobo bwana.
Ndio.
Mambo nayo mfu kurushiana matusi na nini, kama wazazi kile kitu ni sahihi, na pia nyie wanafamilia wa ICU mnatajwa kuwa chanzo cha haya yote yanayoendelea.
Ndio. Hatuwezi kuwa chanzo cha haya yote yanayoendelea sisi madaktari wa ICU, lakini ambacho tunakiona ni kwamba kama vile walikuwa na jambo lao, alafu sisi ndo tumefanya wamefunguka. Walikuwa na jambo lao, sisi ndo tumefanya wamefunguka. Na kwa namna hiyo mimi ni washauri Anti na Moze, wale ni wazazi, hawatakiwi kuacha kuheshimiana kwa sababu wana mtoto. Nimepata nafasi ya kuzungumza na anti kwa wakati wangu. Nimemwasa atulie, wana mtoto. Kusa naye pia nimezungumza naye atulie, tukiwa kwenye interview pale. Wajua wana mtoto, wajua mtoto ni hazina, alafu mtoto ni malaika. Anapokuja haji kwa sababu mimi ninataka nikazaliwe kwa fulani na fulani. No, mtoto anakuja kama malaika. Kwa hiyo ni nyinyi wazazi, anapokuja mnamheshimisha vipi? Mimi namuomba Kuki, Mama Kuki na Mose hiyo wamheshimishe Kuki. Yeah. Na ndoa unamuoa, ushamuoa, ngoja nimuoe basi, akae hapo atulie. Nadhani hicho ndicho ambacho alifanya Nasibu, lakini baada ya muda anaona ish, mbona mambo yanakuwa hivi bwana, huyu bwana hafai. Ta, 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 ta.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.